Ni kweli maumivu ni makali, maumivu ni makali sana. Kama unavyoona upande umevimba, upande umevimba. Huku nyuma pia ambako alinipiga na vyupa kumevimba na kwenyewe kuna maumivu. Maumivu mengine yapo kwa ndani, lakini pia huku nako kwa ndani kumeendelea kuwa na maumivu. Jana kuna jambo nilizungumza nikasema sikuwa na hatia na sija. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu ameendelea kunipigania, ameendelea kunitetea. Kama nilivyosema siku ya kwanza kwamba namshukuru Mungu kwa kuniachia uhai ambao hao vijana walikusudia kuniua bila hatia yoyote, bila hatia yoyote. Ni kweli maumivu ni makali, maumivu ni makali sana. Kama unavyoona upande umevimba, upande umevimba. Huku nyuma pia ambako alinipiga na vyupa kumevimba na kwenyewe kuna maumivu. Maumivu mengine yapo kwa ndani, lakini pia huku nako kwa ndani kumeendelea kuwa na maumivu. Jana kuna jambo nilizungumza nikasema sikuwa na hatia na sijawahi kuwa na ugomvi na hawa vijana. Sione hivi macho yangu kama unavyoona, kama unavyoona macho kama hili, unaona kabisa kuna nyama imerudi hivi ndani. Kwa hata hivi natazama kwa shida sana. Unaona mtu ambaye sikuwa na hatia, sijawahi kuwa na shida, sijawahi kumdhulumu mtu. Huenda hata vijana hao au hata mtaani kwangu sijawahi hata kumkopa mtu. Yaani sio tu kukopa afu kuto kurudisha, hata kumkopa mtu. Na hata wengi waliowahi kunifanyia hila yoyote sio kama hii, sikuwahi kuwaweka moyoni. Kuna wakati kuliwahi kuwa kuna adha ya maeneo katika namna ya mipaka, lakini kuna wakati niliamua kuachilia mpaka eneo kabisa la kujenga hata vyumba vitatu. Nasema okay, haina shida, acha tupatane ndugu yangu, sogea tu wewe ukae hapo, mimi nikae hapa, tuendelee na maisha. Na hata mtaani kwangu wananijua hivyo. Kwa kuja hata barozi wangu kuja kuniona leo, sema baba mchungaji, kiukweli haujawahi kuwa na hila na mtu hata mtaani hapa. Sijajua hao vijana walikuwazia nini. Naweza kusema kitu kimoja, ndugu zangu BODABODA, najua ni kwamba wengi ndio umri wenu ni mdogo. Hasa naweza kuzungumza na kipande cha BODABODA wa Mshangano, baadhi ya BODABODA ambao nimesikia kwamba baadhi yenu mnafurahia sana, mnashangilia na wengine mnathubutu hata kusema kwamba polisi wenyewe ni wachumba tu hao. Na kwa lugha kama hizo ambazo zinasikika kana kwamba mnazisema, nafikiria hata jeshi la polisi kuna wakati inabidi tu Mungu awasaidie kuweza kuchukua sheria stahiki ili hata idhalau za kulidhalau jeshi la polisi ziweze kupungua, kwa sababu kama nilivyosema ni kijiwe kimoja kilichopo maeneo ya hapa Mshangano ndicho kilichohusika kunivamia. Na nimeeleza jana, na hizi clip zitakuwa ni kama ukumbusho siku za mbele, kwa kuwa nina karatasi zote za matibabu hapa ambazo naendelea kuyapata matibabu. Karatasi za PF3 hapa ninazo za madaktari ambazo naendelea kufanya kupata matibabu. Pamoja ni kwamba maumivu bado ni makali, na nafikiria wiki ijayo kwenda kufanya check up ya mwili mzima, kwa sababu hata hivi ninavyojaribu kuinuka basi humu nakuwa nauma, kwa kuwa kama nilivyosema walikusudia kuniua. Naweza kusema kwamba vijana BODABODA, jifikirini mara mbili. Ni kweli najua matukio yenu ni mengi, na hata serikali Inashuhudia haya, nafikiria tu kwamba ikiwezekana kujaribu kuwa na mkakati mwingine wa kujaribu kuangalia hao bodaboda, kwa sababu sio kwamba ni watu wenye nguvu kubwa sana, hapana, ila wakinyamaziwa watazidi kudhihaki sana hata jeshi la polisi. Na naweza kusema kwamba tunatengeneza kizazi cha namna gani, na wazazi tunaolea hao vijana. Ni kweli kuna baadhi ya vijana ambao walikuja kunishambulia, ambao kwa majina yao wanafahamika na wanajulikana, na ambao wengine wanajaribu kuona namna gani ya kukwepa. Wazazi wao walipofika kujaribu kuomba msamaha, nikamwambia sawa, hata kama walokole tumejulikana kwamba ni watu wa kusamehe, lakini wazazi mnatakiwa kuangalia sana jinsi ya kuwalea hao watoto, kwa sababu Biblia inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini pia asiyefunzwa na ulimwengu au usiyofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Maana ni kwamba mzazi pia ana wajibu wa kumfunza mtoto, ana wajibu wa kumfunza mtoto. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha atakapokuwa mzee. Nasikitika sana kusema kwamba bodaboda baadhi yao ambao na wao najua siwezi kusema nini kinaweza kafanyika. Nasikitika kwa kuwa mnaendelea kushangilia. Sikuwa na hatia kwenu. Ndugu yangu mmoja alipopita hapo stand akasikia kwamba basi wanashangilia kwamba nilipiga sana mchungaji, na narekodi video ili mshuhudie. Kama utafurahi ufurahi vizuri, ila napenda mtambue ndugu zangu, sikuwahi kuwa na hila na mtu. Nimeeleza kisa kizima kwa nini nilivamiwa, nilishambuliwa. Nilishambuliwa kwa sababu nilikuwa namtetea kijana wangu anayesali hapa kanisani, anafanya biashara ya parachichi. Alipoona kumbe kakutana yule kijana ambaye kumbe alikuwa anataka kumtapeli, ameanza kumpiga, ikabidi nipigie simu ili nikasuruhishe, lakini badala yake nikaanza kushambuliwa na mimi. Lakini yule kijana kama nilivyosema kwenye clip ya kwanza, niliweza kumcontrol, pamoja ni kwamba alikuwa bado anadhani kwamba alikuwa na ilizi, alikuwa na kisu pia, lakini mimi kwangu ilizi haikuwa ni moja ya kitu kinachoweza kunishinda, nikashindwa kumcontrol. Lakini mbaya zaidi ni yule kijana aliyekuja kutokea pia na kwenda kuwaita majambazi wenzie. Nawaita majambazi wenzie kwa sababu siamini kama kazi yao ni bodaboda tu. Na mimi naamini kwamba mamlaka ikiamua inaweza. Siwezi kusema nini kinaweza kafanyika. Siwezi kusema nini kinaweza kafanyika, isipokuwa niwajulisheni kwamba nilisema hivi, Mungu, sheria isipoweza kuwaadhibu, Mungu anaweza akawaadhibu. Mimi leo mchungaji niko hivi, sikutarajia, sikutegemea. Miaka zaidi ya 10 na sijawahi kuchoma sindano, sijawahi kuugua, sijawahi kuwa na hali hii unayoiona. Kwa wanaonifahamu mimi ni moja ya mtu ambaye huwa anafanya kazi masaa mengi sana, wananijua. Lakini leo unakuwa ni mtu wa kwenye kitanda kwa muda mrefu, na hata nikiinuka kuongea hivi hapa siwezi kuongea zaidi ya dakika 15 hapa. Kiangalia namna ya uongeaji nilivyokaa, siwezi kuongea zaidi ya dakika 15, na hata nikiongea kwa kujitahidi tu. Hapa penyewe hii taa nimewasha kwa sababu tu imenibidi nizungumze hili, lakini siwezi kuzidi ya dakika 15 hapa kwa sababu maumivu ni makali pia. Amini Mungu atanipigania kunitetea. Kweli nitaenda kucheki zaidi, nitaenda kucheki afya zaidi, lakini wewe jueni kwamba sheria au mamlaka, iwe jeshi la polisi ambao tayari kesi iko mahakamani na baadhi ya taratibu za kijeshi zinaweza kuwa zinaendelea, na huenda na mimi nikawa nina utu huo wa kufikiri jinsi ya kufanya, kwamba wakiwa wamekuja kutubu na kukiri kosa lao hao vijana, tuhuma unaweza kuwasamehe, lakini bado nasema kama vijana ndio unaweza kuwasamehe, hata kama nimesikitishwa pia na lugha moja, ikiwa ni kweli ndio Kwamba baadhi, kuna wakati tukio limetokea ule usiku, tulimpigia kiongozi mmoja wa serikali ya mtaa. Baada ya kumpigia, aliposikia kwamba anayeshambuliwa ni mimi mchungaji, alizima simu. Wakampigia tena, alizima simu, hakupatikana. Lakini mbaya zaidi ni kana kwamba basi naungana na baadhi ya bodaboda kushangilia kupigwa kwa yule mchungaji, mtu ambaye sikuwahi kugombana naye zaidi tu. Yamkini siku moja ambapo nilikuwa nikihubiri kwa habari ya michepuko, nilihubiri sana kwa habari ya michepuko na wababa kutokuwa malaya, tunzeni familia, simtese mke, michepuko inatesa familia, inatesa familia, inatesa watoto. Nilipohubiri sana kuhusu madhara ya michepuko naweza kuleta magonjwa nyumbani, basi baadhi ya hao viongozi walichukia sana na kuniletea shida. Kwa hiyo inaonekana chuki hiyo ilikuwa bado iko moyoni sana, lakini nitaendelea kusema kwamba michepuko inaleta madhara makubwa kwenye familia, kwa watoto, kwenye ukoo na mfumo mzima wa maisha ya watoto wako. Huenda hata leo unavyoona hawa bodaboda, baadhi ambao ni majambazi hawa ambao wanajaribu kufanya vitukio kama hili, na kwa kuwa watu waliona mazingira yalikuwa ni vile, na wakijua kabisa mimi ni nani, ni kwa sababu pia nyuma yake kunakuwa kuna maisha kama hayo. Kwa hiyo nimesikitika sana, ikiwa ni kweli wa kiongozi ulishangilia hayo, wajua Mungu ni mkubwa. Ni kweli siwezi kusema unaweza kuwajibishwa kwa namna yote, kwa kuwa wako watu, kuna watu walikufa walichinja na kuku, lakini leo wanalia. Wako watu walivyopata mabaya, wengine walifurahia, lakini nilipokuta wao walilia sana. Kwa hiyo Mungu endelee kunisaidia, na washukuru wote ambao mmeendelea kunichangia pia katika namna ya kuendelea na matibabu, kuendelea, kwa sababu kama hivi ndivyo unavyoona, hata nikishika kisu kwa nguvu hivi, huu mwili wote humu unauma, siwezi yani kushika kitu kukata kwa nguvu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nimesema siku ya kwanza nawashukuru pia madaktari wa mkoani ambao walinipokea na kuendelea kunihudumia, lakini pia nawashukuru baadhi, nikianza na askari ambaye sikutaka kumtaja jina kwa sababu ya, ila nikisema hivi mwenyewe anajifahamu, alijitokeza kwa moyo. Yaani huyu yeye alikuwa ni zaidi ya askari. Nakubali ndio mimi nimewahi kufanya kazi na baadhi ya askari kwenye kitengo fulani miaka iliyopita kwa muda wa kutosha tu, na wanaokumbuka nilikuwa katika maisha fulani ya wema sana, lakini wakajitokeza. Alijitokeza nilivyomtafuta wakati huo kwamba ndugu, tayari hapa shida imekuwa ni kubwa. Alikuja kwa mbio, tena sio kwa gari, kwa mguu mbio na kuja kunisaidia. Lakini asante kwa walionipokea pia, walifanya haraka kunipa PF3 na nikawahi mkoani. Lakini washukuru sana watumishi wa Mungu wote mnaoendelea kuniombea. Acha huyu ambaye kiongozi huyu anaendelea kushangilia kwamba mmemkomesha, anaenda kwa bodaboda anamwambia mmemkomesha sana yule, mmemkomesha. Lakini utamuuliza swali, aliwahi kukukosea nini? Hana majibu. Naamini kwamba ubaya unaofanya leo una malipo, uwe kiongozi, uwe ni mtu yoyote. Na nawasihi tu, hata kama yeyote uliyepata taarifa hii, kwanza nawashukuru wote mnaoendelea kunichangia, mlioendelea kunipa pole ya sadaka ya mchango fulani. Mungu awabariki sana sana, kwa sababu sio wote wanaweza kuwa na moyo wa kutoa hata shilingi 10,000 unayotoa wewe, sio wote. Na baadhi yenu huenda hata sikuwahi kuwachangia nyie, lakini huenda mmefahamu moyo wangu. Hata tukio limenikuta nikiwa namtetea kijana, kwa sababu nje na mimi kutokea kijana wangu angeuawa, kwa sababu kijana yule wangemuua mapema, kwa kuwa hata ule uwezo na nguvu za kupambana hana. Tofauti na mimi kidogo, walau nimepita pita kwenye ukamanda kamanda huko, nina weredi huo walau kidogo, na Mungu alivyonitia nguvu ya kuweza kunisaidia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, endeleeni kuniombea, endeleeni kuniombea, na mimi ni Mungu atazidi kubariki. Lakini pia kwa wale ambao wameendelea kunichangia na kunitia moyo, Mungu awabariki sana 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 sana. Na wale ambao taendelea kufanya chochote, Mungu awabariki. Amen.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu,
Ndiyo, ni kweli.
na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, namtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Mm-hmm. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mm-hmm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
He, Petro yani alikuwa shetani.
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Eh, eh.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya.
Ndiyo. Eh.
Akamkemea Yesu, Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Eh, rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi, si jambo rahisi kabisa.
Eh, eh. Inasikitisha.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani ha? Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.